Wote ambao wanatufuatilia kwa hivi sasa, tupo hapa mpaka 8 kamili za mchana. Sports Knockout kutoka visiwani Zanzibar, mnatupata kupitia 92.5 Mjini FM. Ukiwa Dar es Salaam pia unatupata kupitia 92.5 Mjini FM. Popote pale ulipo duniani ni kupitia www.mjinifm.co.tz au kupitia Radio Garden. Unaweza tufuatilia kwa hivi sasa kwenye Sports Knockouts. Wana tayari tumejoin hapa na wachambuzi wa mchongo. Jamani karibuni sana.
Shukran sana.
Shukran sana.
Tuanzie na michuano ya Mapinduzi, sio?
Yeah.
Mapinduzi bwana, karibuni wazee.
Unajua sasa.
Shukran sana.
Shukran sana. Shukran sana. Kwanza tashwishi zipo kwenye Mapinduzi. Tumeona tashwishi za kutosha sana namna hiyo.
Exactly. Naam.
Kombe la Mapinduzi sasa ama michuano ya Mapinduzi imeanza na tumeona sasa mla ndege badala ya kula ndege amekula Simba.
Naam.
Hii imekaaje?
Oh, mabadiliko.
Mabadiliko.
Mabadiliko kwa sababu kama mla ndege ameamua kumla Simba, basi sasa yule sio mla ndege tena.
Naam. Ni mla Simba.
Yule ni mla Simba au mla wanyama.
Naam.
Kwa hiyo timu yoyote itakayokutana na mla ndege yenye jina la kimnyama mnyama, ujue tayari atatafunwa.
Atatafunwa.
Exactly.
Naam.
Naam.
Na Simba tunaijua, Simba ni akina Chama, kina Moses Field, kina Onyango.
Naam.
Jana hatukuwaona. Ile bado ni Simba ama Chimba?
Oh! Kimba.
Kimba.
Kimba kwa sababu kama unaweza ukamkosa Chama ambaye anapika mipira ili watu waweze kupata magoli, hiyo sasa inakuwa sio Simba wala sio Thimba wala sio Chimba, ni Kimba.
Naam. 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 Ni Kimba.
Na exactly.
Tashwishwi namna hiyo.
Na
Bwana, kwenye Sports Knockout tuko na wachambuzi wa mchongo hapa. I say.
Jamaa balaa sana.
Unaweza kunisaidia tuendelee?
Eh?
Tuko vizuri?
Ya, tuko vizuri.
I say.
Mwaka tunaanza vizuri sana.
Eh? Unasema?
Mwaka tunauanza vizuri.
Kwa hiyo unaniambia uko Zanzibari kuna chimba na kimba.
Kuna chimba na kimba, Simba.
Mambo mazito haya. Mambo mazito.
Bwana Mudathir Yahya amesajiliwa, eh? Sajiliwa Young Africans.
Mudathir Yahya amesajiliwa Yanga, na siku za nyuma tuliona Yanga walituma barua ya kumchukua Akaminko pale Azam.
na
Na sasa tukiachana na Bobos ambaye hatujui kama atakuja ama atakuwa amesajiliwa kwa njia ya WhatsApp.
na exactly.
Imekuwaje hajaja Akaminko, amekuja Mudathir Yahya?
Oh! Rasta.
Rasta.
Rasta, usajili ulifanyika usiku.
Naam. Naam.
Walikuwa wanamtaka Akaminko, lakini palipokuja kukucha wakajikuta wanamdasi Yahaya.
Naam.
Kwa hiyo kipindi wanafanya usajili wao, walipofika ule usiku umeme ulikuwa umekatika.
Naam.
Kwa hiyo waliposhika kichwani wakajua ni Akaminko.
Unajua ni yeye.
Kuja exactly, kuja kufika asubuhi ni Mdasiri. Sasa ni aibu sana kuambia watu tulishikishwa.
Tashwishwi.
Kwa hiyo unabaki kuaminisha watu ndio huyu, sema hii Akaminko ni jina la ukoo ila lipo la dini.
Naam.
Kwa hiyo ni rasta ndo zilizosababisha.
Ni Rasta.
Exactly.
Tashwishwi eh?
Na
Rasta tu, au sio?
Ni Rasta.
Bwana tuko nao hapa wachambuzi wa mchongo mpaka saa 8 kamili za mchana kwenye Sports Knockout kupitia 92.5 Mjini FM. Kama una swali lolote kutoka kwao, unataka uchambuzi wowote kutoka kwao, basi share nasi kupitia WhatsApp. Nambari zetu ni 0693 925 925. Anyway, Omar Bula, mechi ya Young Africans ambayo anacheza dhidi ya kikosi cha KMKM, nasemaje kuelekea katika mechi hiyo?
Yes.
Inawezekana kile ambacho kiliwakuta kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba ikawatokea pia kikosi cha Young Africans, kwa sababu kwenye mfululizo wa mechi za Mapinduzi kwa klabu tatu kutoka Tanzania, timu mbili tayari zimecheza, zile ambazo zipo on top kwenye msimamo wa ligi.
Yes.
Azam FC wamemaliza kwa sare dhidi ya kikosi cha Malindi.
Yeah.
Simba ndio wakitandikwa na kikosi cha Mlandege.
Hata Singida naye pia amecheza, yupo katika ile top 4.
Yes, Singida bahati nzuri alishinda. Yes, alishinda.
Ameshinda ya. Leo anacheza Yanga dhidi ya KMKM. Ni mechi ambayo sasa unajua kuna watu ambao tulikuwa tunategemea kwamba timu za kutoka Tanzania bara Zinaweza zikafanya ile dominance kuanzia hatua ya mwanzoni kabisa kwenye game za kwanza, lakini kilichotokea jana inaweza ikawa ni kama ni alert kwamba timu za Zanzibar nazo zimejipanga msimu huu. Wana timu ambayo mpaka sasa hivi imesha kwenda hatua inayofuata, hatua ya nusu finali, tena baada ya kumfunga timu kubwa na kumrudisha nyumbani bingwa mtetezi Simba Sports Club. Yanga, by the way, mimi na admit kila siku kwamba Yanga kwa sasa hivi kwa Tanzania ndio timu bora ambayo inacheza soka la kuvutia, lakini hata mbinu zake pia wana mwalimu ambaye ana uwezo wa kusaiti mbinu kuanzia zile ambazo anaanza nazo kama plan A, lakini pia ana lile jicho la kufanya substitution ambazo zinakuja huwa zinabadilisha ule mwenendo wa mechi kama mechi ikiwa ngumu katika kipindi cha kwanza. Nasreddine Nabi. Leo itategemea na namna ambavyo mwalimu ataselect kikosi chake, kwa sababu kilichoua jana Simba ni namna ambavyo Mgunda aliselect timu yake na ni leo. Kwa hiyo leo hii nayo pia tumeona kuna vijana wengi sana kutoka timu B ya Yanga ambao wamekwenda Zanzibar. Kwa hiyo itategemea namna ambavyo Nabi ataamua kukisaiti kikosi chake kuelekea mchezo wa leo. Wameshaona aliyomtokea mpinzani wake, mtani wake wa jadi. Yeye sasa karata au kesi iko katika mahakama yake, yeye anaamua kuupokeaje huo mchezo. It's whether upokee kama nacheza na KMKM ambayo inatoka ligi ya Zanzibar, ina wachezaji ambao sio quality ya Yanga, yes, na tunaweza tukashuhudia kama ambayo yametokea jana. Lakini akiamua kusema kwamba naingia kwenye mchezo wa Mapinduzi, nacheza na KMKM ambayo ni timu ambayo naingia dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kuamua bingwa wa mchezo huu, yes, anaweza akacheza mechi nzuri na kupata matokeo.
Au mi binafsi bwana, na nadhani huu utakuwa ni mchezo ambao unaweza ukaleta level ya ushindani kuanzia pia kwenye benchi la ufundi kwenda ndani ya kiwanja. Kwa nini nazungumza hivi? Ni kwamba kwenye mchezo wa kwanza ambao alicheza KMKM niliona KMKM ya aina tofauti kwenye dakika 45 za kwanza, kisha nikaenda kushuhudia KMKM ya tofauti pia kwenye dakika 45 za mwisho. Hii inatoa ujumbe gani? Kwamba ina maana kwamba kwenye benchi la ufundi wanaye mwalimu ambaye ni Hemed Morocco, ana uwezo mkubwa, lakini pia anaijua timu yake, anaweza kuassess wakati game inaendelea na akajua madhaifu yako wapi na kwenda kuyafanyia kazi. Lakini pia vile vile inaonekana kwamba anazo assets kwenye benchi lake ambazo zinaweza kuja kumbadilishia kile ambacho anakihitaji kulingana na namna ambavyo wanataka kucheza. Wanacheza soka la kuweka chini, wanapiga pasi nyingi, wanatengeneza nafasi, wanaondoka kama timu, na ukiangalia namna wanavyocheza unakubali kwamba hii ni timu ambayo inafanya kile ambacho kimetoka kwenye uwanja wa mazoezi direct kuja kwenye mechi husika. Kwa hiyo wanaye mwalimu mzuri na wanaweza kucheza pia kama timu. Kitu ambacho niliona kwenye game ya kwanza kilikuwa kikiwapatia wakati mgumu ni ule utimamu wa kimwili, kwamba ilikuwa inaonekana kama wapinzani wao walikuwa ni Singida Big Stars, walikuwa wanaonekana wako fit zaidi kuliko wao kwenye zile challenge, namna ambavyo wanafika kwenye matukio, mipira ya 50-50 ya kugombea, walikuwa wanashindwa kuwini zaidi. Lakini baada ya kufanya mabadiliko mwalimu second half, ukaona timu inabadilika, inacheza, inafunguka, inafika. Kwa hiyo ukiona aina ya kikosi cha Young Africans kilichokwenda Zanzibar, najua hawezi kuwa na uzito sana kina Fiston Kalala Mayele, na inawezekana kwa mwalimu Nasreddine Nabi ni kikosi ambacho pengine anataka kwenda kufanya majaribio pia na kutazama labda aina wachezaji wengine ambao wanaweza wakaja kuwa msaada baadaye. Kwa hiyo naamini watakuwa motivated kutaka kumuonyesha mwalimu, lakini wanakutana na timu ambayo pia ina mwalimu mzuri na imeshaonyesha kwamba inaweza kushindana. Kwa hiyo kwangu huu ni mchezo ambao naweza nikasema nikirusha shilingi yangu na iweka kati kwamba yeyote anaweza akapotea kutokana na aina ya vikosi, lakini pia na ubora wa timu hizi ambazo tayari tumekwisha kushuhudia.
Michuano ya Mapinduzi ni nafasi pia ya kuonyesha baadhi ya wachezaji ambao wengine ndio wanataka kusajiliwa. Mfano kikosi cha Singida Big Stars walikuja na Kazadi, ndio?
Yeah. Yes,
Yeah, Kazadi.
Francis. Bila shaka Namungo leo wanacheza mapema dhidi ya Chipukizi, mechi ambayo itakuwa ni saa 10 na dakika 15. Bila shaka Namungo pia atakuwa hivyo hivyo.
Yeah. Nadhani wameamua kuitumia iwe platform ya kutambulisha wachezaji wao.
Kama ambavyo
Lakini pia imekuwa kwa miaka ya karibuni imekuwa ni sehemu ambayo ni ya majaribio. Msimu uliopita pia utakumbuka Simba walienda na wachezaji Mapinduzi kwa lengo la kuwatazama mwisho wa siku, wa ambao walipata nafasi ya kusajiliwa, kina Duncan Nyoni walisajiliwa japo hawakudumu kwa muda mrefu, lakini wale ambao hawakupata nafasi ya kusajiliwa yale ndio yalikuwa mashindano yao ya mwisho kuitumikia klabu ya Simba na baadaye wakaondoshwa.
Sawa, kwa sababu tuko na wachambuzi wa mchongo hapa na wenyewe sijui wanasemaje mechi ya Young Africans na KMK. Mechi ya leo.
Mechi ya leo ya Yanga pamoja na KMK
KMKM.
KMKM.
KMKM. Hivi kirefu chake ni nini hapo?
Exactly. Hapo inabidi tuwasikilize wakuu. Inawezekana ni Kamanga, Kisesa, kwa hiyo kirefu cha KMKM wanakijua. Wana KMKM.
Tashwishi. Tashwishi eh?
Na
Naam. Tumeona sasa Mayele hatoshiriki.
Kwa za tashwishi, lakini sina uhakika sana.
Exact.
Wewe unadhani Yanga wataweza kuchukua ndoo ya Mapinduzi ama wataweza kufuzu leo?
Oh, itategemea.
Itategemea na
Itategemea kwa sababu tuliona Faisal alienda kufanya mazoezi kule na hakuna mtu anamtupa wa kwao. Kwa hiyo Faisal inawezekana ameenda kuvujisha siri kwamba Nabi kuna sehemu ukipiga mpira lazima upate goli. Kwa hiyo leo Yanga waende kabisa wacheze bila mbinu ya Nabi, watumie mbinu ya mtu mwingine.
ya mtu mwingine ni kama
Exactly. Wanaweza wakaamua hata wampigie Matola awape mbinu. Japo wao wamefungwa jana, lakini kufungwa kwa Simba jana haimaanishi hawana kiwango. Ila tu ni vile Mwalimu Mgunda anaiaga Simba.
na Yaga Simba.
Hata kama ni wewe unaondoka afu uweke mazuri.
Ni kweli
Kwa hiyo kuna namna unakuwa unaacha historia kwamba nilipigwa mechi ya mwisho.
tashwishi
Exact. Lakini pia Yanga wana nafasi ya kushinda leo.
na
Kama watakuwa wameshinda njaa kuanzia asubuhi, kwa hiyo hata baadaye wanaweza wakashinda.
cha msingi washinde.
Exactly. Na
Sports Knockouts kupitia 92.5 Mjini FM, ukurasa wa 3, habari za michezo Afrika pamoja na kimataifa ndio wakati wake kwa hivi sasa. Na CZ Sports, Musa Mkwaji pamoja na Omar Bulla tupo hapa na tupata kutoka Dar es Salaam kupitia 92.5 Mjini FM, kutoka Zanzibar pia, lakini popote pale ulipo duniani kupitia www.mjinifm.co.tz.
Yo.
Radio Garden pia unaweza ukatusikiliza. Tumekwambia mapema kabisa tupo na wachambuzi wa mchongo.
Yes, Gansley na Headmaster TZ mwenyewe anajiita kichwa kikuu.
exact. Kichwa kikuu. Yeah. Sababu vichwa ni vingi lakini sasa kikuu ni kimoja.
Ndio hawa watu wana hatari sana.
Tashwishi.
Kweli tashwishi kweli kweli.
Tashwishi.
Exactly.
Bwana, tuko nao hapa kwenye Sports Knockout. Musa, tuanze na taarifa kumhusu nyota Cristiano Ronaldo, sio?
Yeah. Yes, taarifa bwana zimetoka. Kimsingi Cristiano Ronaldo baada ya kukamilisha usajili wake kwenda kwenye klabu ya Al Nassr amezungumza kwamba yeye binafsi anasema alikuwa alipozungumza na viongozi wa Al Nassr aliamua kwamba ataenda kucheza hapo kwa sababu tayari alikuwa ameshakubaliana nayo, lakini huku nyuma anadai alikuwa na offers nyingi za kuendelea kusalia kwenye bara la Ulaya, lakini aliopt kwenda kucheza kwenye ligi ya Saudi Arabia, na anasema kwamba yeye career yake kwenye taifa au kwenye bara la Ulaya ni kama vile imekwisha kwa sababu ameshafanya makubwa, amefanikiwa karibu kila sehemu. Kwa hiyo kikubwa offers zilikuwa nyingi, lakini aliamua kwenda kucheza Al Nassr. Lakini pia Sizia hapa hapa kwenye hii taarifa ni kwamba moja kati ya vipengele ambavyo vinatajwa kuwepo kwenye mkataba wa Cristiano Ronaldo ni kwamba Al Nassr waliweka kipengele cha kumzuia kwamba mbeleni asije akaopt kwenda kwenye club ya Newcastle United endapo kama timu hiyo itafuzu kwenda kwenye michuano ya Champions League, kwa sababu Newcastle na wenyewe ilikuwa ni timu ambayo kimsingi walikuwa wanahusishwa nayo. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, na watu wamekuwa na maswali mengi mitaani kuhusiana na kauli za Ronaldo kuhusiana na kuzungumza kupakuwa na ofa nyingi kwenye bara la Ulaya, ili hali watu wengi wanaamini kwamba Cristiano kwa wakati wake ni kama tayari jua lilikuwa jioni na si kama kweli ni timu nyingi ambazo zilikuwa zinahitaji huduma yake kwenye bara la Ulaya.
Okay.
Yeah.
Tena cha kuongezea hapo bwana.
Yeah.
Jana yule mzee bwana alitufunga sana. Alitupiga kamba nyingi. Ukiongelea cha kwanza hicho cha kusema kwamba kuna timu nyingi barani Ulaya ambazo zilikuwa zinamhitaji. Mi dhahiri ni kitu ambacho sio cha kweli. Inawezekana labda kwa sababu sifahamu management yake inafanya movement gani chini kwa chini, lakini miongoni mwa taarifa ambazo tulikuwa tunakutana nazo tangu dirisha kubwa la usajili ni kwamba Cristiano Ronaldo alikuwa anakataliwa na klabu nyingi. Utakumbuka Thomas Tuchel alishawahi kutoa kauli kwamba hamuhitaji Cristiano Ronaldo, lakini mashabiki wa Atletico Madrid pia ilikuwa ni dhahiri kabisa kipindi cha pre-season waliandika "Ronaldo, you are not welcomed here." Na miongoni mwa timu nyingine rais wa Napoli alishawahi kusema, lakini pia Oliver Kahn utakumbuka mkurugenzi wa Bayern Munich alitanabaisha kabisa pia kwamba Ronaldo ni mchezaji mzuri, lakini hawafai wao kama Bayern Munich kwa kipindi hiki. Na unaangalia Cristiano Ronaldo ambaye yuko jua la jioni na unaziangalia timu nyingi Ulaya ambazo ziko katika ile process ya ku restructure na kuzifanya timu zao ziwe at least kwenye ile hali ya ushindani. Unapochukua Cristiano Ronaldo ambaye ameshamaliza kila kitu na jana pia alitanabaisha kwamba ameshinda kila kitu Ulaya. Sasa unaangalia hizi timu za Ulaya ambazo zinasikia kauli ya Cristiano Ronaldo kwamba ameshashinda kila kitu, unamleta kwenye timu yako, it's like anakuja kula pension, si ndio? Kwa hiyo kwamba timu nyingi zilikuwa zinamhitaji za Ulaya ni kitu ambacho sio sahihi, lakini kuna kitu Kingine ambacho Cristiano alikiongea ni kwamba anaamini Saudi Arabia sio kama watu wengi ambavyo wanaitafsiri. Anaamini kwamba Saudi Arabia kuna ligi ya ushindani, kitu ambacho kwangu mimi pia nashindwa kukubaliana naye kwa sababu unazungumza ligi bora duniani zinafahamika, lakini pia unazungumza mataifa ambayo walau yapo katika ile sporting rank za juu juu kidogo, huwezi ukaikuta Saudi Arabia. Kwa hiyo unaongelea Saudi Arabia ni nchi ambayo wale watu ambao wanaonekana ni kwamba wameshamaliza career yao sasa ya mpira wa ushindani, huwa wanaenda kule kwa ajili ya kula pesa. Inawezekana ni swali unajiuliza, Cristiano Ronaldo ana shida kweli na pesa za Saudi Arabia? Hakuna mtu ambaye anachoka pesa. Cristiano Ronaldo ana pesa, lakini mwisho wa siku hauwezi kuacha euro milioni 200 kwa mwaka kwa sababu eti wewe Cristiano Ronaldo una pesa. Hakuna mtu ambaye anachoka pesa. Leo utapata pesa milioni 100, kesho ukiambiwa uamke ukapige mzigo tena upate milioni 100 nyingine, unakwenda. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo ile it was a money move na sio kingine.
Sawa, kwa sababu tupo na wachambuzi wa mchongo hapa na wenyewe pia watusaidie kwenye usajili wa Cristiano Ronaldo kuelekea Al Nassr kule nchini Saudi Arabia.
Naam, exactly. Kwanza hapo tuna Ronaldo alichagua kwenda Saudi Arabia kwa sababu Saudi Arabia waliofunga Argentina, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo akaona kwamba kama watu waliomfunga Messi nitacheza nao tena siku moja, tunaweza tukamfunga tena Messi labda kwenye UEFA.
Naam. Naam.
Na sasa mimi kuna tashwishi hapo kwenye usajili wa Ronaldo. Tumeona kipindi wanamtambulisha Waarabu walikuwa wanamuita Goti, na sisi Goti tayari tushamjua ni Messi.
Naam.
Yeye ni Goti yupi?
Oh! Goti la mguu.
La mguu.
Goti la mguu kwa sababu kama goti wa dunia ameshaonekana ni Lionel Messi, na kidunia Messi ameshatambulika hivyo, na bado Ronaldo akatambulika yeye sio goti, ni mbuzi wa kidunia.
Naam. Naam.
Kwa sababu Messi ni greatest of all the time.
Yeah.
Yeye Ronaldo ni mbuzi of all the time.
Lakini wote ni goti.
Exactly.
Naam.
Lakini sasa kama ameenda Uarabuni kwenye ile timu ambayo ilimfunga Argentina, yaani maana nchi ambayo ilimfunga Argentina kwenye klabu ambayo inapatikana kule, maana yake nini? Anataka kwenda kuonekana na yeye ni Msaudia ambaye amewafunga waliochukua kombe la dunia.
Naam.
Kwa hiyo tuseme tu kule Uarabuni inawezekana wenyewe na kombe lao la dunia ambao Ronaldo ameenda kulipambania, kwa sababu ni aibu sana. Umecheza na mwenzio utotoni afu anakuja kununua gari wewe unatembea kwa miguu.
Tashwishi.
Kwa hiyo ndio kilichomkuta Ronaldo. Na niseme tu kule Ronaldo ameenda kupeleka busara, sio kucheza mpira.
Naam.
Na ameahidiwa, watu ambao hawajui, ameahidiwa kwa kisima kama mafuta. Kwa hiyo anakuwa anaenda anachota.
Yeah.
Kule waga hawanunui, wanachota. Kwa hiyo exact.
Tuliona.
Kwa hiyo Uarabuni kule Saudia Ronaldo na watu tu hawajui za ndani sana.
Naam.
Amebadili na dini.
Tashwishi.
Na pale benchi amekubali atakuwa anakaa amevaa kanzu na kibaragashia.
Kwanza. Naam.
Kwa hiyo tusubirie, ni swala la muda tuone, na kadri mechi zinavyoendelea tutakuwa tunamuona hata pale kwenye benchi la ufundi amefunga na msuli.
Naam.
Kwa hiyo Waarabu lazima ufuate sheria zao.
Lazima.
Na exactly.
Tashwishi.
Sizia, wewe umeshawahi kufunga msuli?
Na
Tashwishi kweli kweli.
Umeshawahi kufunga msuli wewe?
Sawa, tuzetu kwenye usajili mwingineko, ndio Arsenal, Chelsea wameingilia kati dili la nyota kutoka Shakhtar.
Aye. Naam. Yes, Sizia, kimsingi Mykhailo Mudryk, mmoja kati ya wachezaji ambao wako kwenye viwango bora sana, lakini pia wanaonekana ni vijana wadogo ambao pengine future yao inaweza kuwa bora sana. Amekuwa yeye mwenyewe binafsi amekuwa akionyesha mapenzi makubwa na klabu ya Arsenal na amekuwa akijisnap. Nakumbuka hata kwenye game dhidi ya West Ham United alijisnap akaweka Instagram kwenye my story akiwa anatazama mechi ya Arsenal, lakini pia ye mwenyewe kwenye mahojiano kadhaa ambayo amekwisha kuyafanya amewahi kuadmit kwamba anavutiwa na namna ambavyo klabu ya Arsenal inacheza hususan chini ya Mikel Arteta, na yeye binafsi anavutiwa kwenda kucheza ndani ya kikosi cha Mikel Arteta. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba inatajwa kwamba Arsenal alipeleka bid kwa maana ya dau ambalo lilipigwa chini, ambalo lilikuwa ni euro milioni 50, lilipigwa chini, lakini pia za tetesi za chini zinaendelea kudai kwamba klabu ya Arsenal wanajipanga kupeleka dau jingine la euro milioni 60 na kwa nyongeza ya milioni 20, na maana kwamba ni italipwa kwa installment tunasema sasa. Lakini imetoka taarifa sasa, tunasema kwamba mmoja kati ya viongozi wa timu ya Shakhtar Donetsk, kwa maana Darijo Srna, huyu alikuwa pia ni mchezaji, amecheza kwenye club ya Shakhtar Donetsk pia Amesafiri kuja jijini London, lakini pia anatajwa kwamba atakuwa anafanya mazungumzo pia na klabu ya Chelsea ambapo na wenyewe pia wameonyesha interest ya kuhitaji huduma ya Mykhailo Mudryk. Sasa kinachoonekana, unajua bwana, kwenye biashara tunasema siku zote mwenye kisu kikali ana nafasi ya kula nyama, na mimi binafsi nikijaribu kuwatazama Chelsea, Mykhailo Mudryk ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakawa wanahitajika ndani ya kikosi cha Chelsea, kwa sababu licha ya uwezo wake wa kucheza akiwa anatoka pembeni kwenye flanks, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10 ambaye ana uwezo mkubwa pia wa kutengeneza nafasi. Na moja kati ya changamoto au matatizo ambayo yanaonekana ndani ya kikosi cha Chelsea ni pamoja na kumkosa mtu mwenye jicho la mwisho la kupiga ile pasi ya mwisho au kutengeneza nafasi, na ndio maana pia tumekuwa tukishuhudia namna ambavyo washambuliaji wengi kwenye timu ya Chelsea wakiwa wana struggle. Kwa hiyo inawezekana itakuwa ni move nzuri kama watafanikisha, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa ni bora, na klabu ya Arsenal kwa upande wao inabidi kama wanahitaji huduma ya mchezaji huyu inabidi wa pull up socks. Sasa kitu ambacho kinazungumzwa pia kwenye engo nyingine ni kwamba inawezekana pia ikawa ni namna ya mbinu za kufanya biashara. Unajua, inawezekana msafiri kwenda London kwa sababu hakuna taarifa rasmi kwamba kweli wanafanya mazungumzo, ila inaripotiwa hivyo. Kwa hiyo inaweza kuwa pia ni namna nyingine ya kuwatikisa Arsenal waendelee pia kuongeza bid kwa maana ya dau lao liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo mazingira yako hivyo, lakini mimi kwangu my take sasa, mimi kama Musa Mkwaju, shabiki wa Arsenal pia vile vile nikiweka mapenzi hapo kati, naamini kwamba Mykhailo ni mchezaji mzuri, lakini kwa pesa ambazo zinatajwa, ina maana utazungumzia kwa jumla hapa ni kama takriban euro milioni 80. Nafikiri ni kiwango kikubwa sana ukilinganisha na umri na performance pia ya bwana mdogo Mykhailo Mudryk. Kwa hiyo kama pengine Chelsea watakuwa radhi kutoa hiyo pesa, nafikiri tuiache sasa kwenye mlengo wa kibiashara kwamba mwenye kisu kikali ale nyama, na kila mmoja pengine afanye biashara ambayo anaamini inaweza ikalipa kwa upande wake.
Sema Chelsea pamoja na Shakhtar wameshawahi kufanya biashara tena ya namna hiyo hiyo wakati ambapo anakwenda Tottenham Hotspur ilikuwa.
Yeah. Yes, Willian unaweza kumzungumza, yeah. Yeah.
Yeah.
Yes, hivi alikuwa tayari ashakwea mwewe ama ilikuwa
Yeah, ilikuwa inatajwa tayari alikuwa anaenda London kwa ajili ya kwenda kujiunga na Tottenham Hotspur, lakini Chelsea waka hijack hiyo move na mwisho wa siku tukaja kumshuhudia Willian akiwa anavaa jezi ya blue.
Tottenham? Nadhani hii deal pia inakwenda huko huko.
Yani alafu unaiangalia Arsenal kwenye mlengo huu wa kuvutana baina ya timu mbili. Sio timu ambayo imekuwa mara nyingi inashinda. Kwanza kumekuwa na ugumu sana kwa klabu ya Arsenal kutoa ile pesa ambayo inahitajika kwa klabu nyingi sana. Unajua Arsenal hata dirisha kubwa walihusishwa na Bruno Guimaraes, lakini walishindwa kuwafikiana kwenye swala zima la dau la usajili la mchezaji yule. Lakini unaangalia sasa hivi amesema Mkwaju kwamba Mudryk mwenyewe anaonekana kama na mapenzi na klabu ya Arsenal. Well, unaweza ukaiweka katika namna hiyo kwa sababu labda ilishawahi kuonekana naangalia games za Arsenal na nini, lakini kwa namna nyingine inawezekana kwa sababu Mudryk anawezekana baada ya kuanza kuhusishwa sasa na klabu ya Arsenal, like akaanza sasa kutupia jicho hiyo timu bwana, ngoja, au labda baada ya kugundua kwamba Arsenal ameshapeleka bid ya kiasi fulani, akawa sasa ana take time kuanza kuangalia kwa namna gani Arsenal anacheza, kwa namna gani labda naweza nikawa accommodated kwenye hiyo team, and that's why akawa anaangalia labda hizo games na kuposti kwenye Insta story yake.
Na
Lakini Mkwaju hapa hapa.
Omar, ngoja kwanza kabla hujaendelea nataka niku nani tu hapo kwa sababu kuhusiana na Mykhailo Mudryk mwenyewe, si tu kupitia Insta story. Hii ni interview ambayo alifanyiwa akazungumza, na nikukumbushe tu ni kwamba hizi taarifa za yeye kuhusishwa na klabu ya Arsenal ilikuwa ni kabla hata ya dirisha hili. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati ambao ni kabla hata bid ilikuwa haijatumwa kwenda kwenye klabu ya, ingawa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba haimaanishi kwamba ni lazima ataenda kwenye klabu ya Arsenal, hapana.
Sawa. Yes.
Kwa sababu mwisho wa siku biashara za usajili kuna pande zaidi ya mbili, ina maana kuna timu anayotoka, kuna timu ambako anapaswa kwenda, kuna maagenti wake pia katikati, alafu kuna mchezaji mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo kuna swala la kimaslahi pia linaingia katikati kwa pande hizo zote mbili. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sisemi kama anaenda kwenye klabu ya Arsenal, lakini kwa interest za mchezaji yeye mwenyewe tayari alikwisha kuonyesha hivyo, ingawa mapenzi wakati mwingine hayaingii kati inapokuja swala la kazi. Theo Walcott amecheza kwenye klabu ya Arsenal, kuna wakati alihusishwa na Liverpool, yeye ni shabiki wa Liverpool, lakini alicheza Arsenal, si ndio? Kwa hiyo
Yes, Mkwaju, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, ila yani my take ni kwamba kwenye hizi deal za yani kwenye biashara in short, unajua mapenzi kama ulivyosema, mapenzi yanakuja baadaye. Kama umeshindwa kuafikiana na sisi, unless Mudryk angekuwa na release clause ambayo Arsenal angeweza kuitrigger na kufanikiwa kumchukua mchezaji, lakini kama klabu imeweka pesa ya mchezaji ni kiasi kadhaa, ulipe uondoke naye, unatakiwa ufike pale. Negotiation zinakuja zinafanyika, lakini inapotokea kuna timu nyingine ikaingia kati sasa ikatoa pesa zaidi yako, bro, umeshindwa. Umenielewa?
Sawa, kuna taarifa ya kesi tangu mwaka 1900.
yeah, na 91 hapa tunamzungumzia Greg Berhalter ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Marekani. Yeye bwana kimsingi Taarifa zimetoka kwamba aliwahi kumassault au kumshambulia, kumpiga ambaye ni mwanamke ambaye ni mkewe hivi sasa Rosalinda, na kipindi hicho alikuwa bado vijana, wakiwa kwenye pub moja, aliwahi kumpiga baada ya kutofautiana na yule mwanamke, akawa amebreak naye, akawa amebreak up naye, wakakaa takribani miezi 7 kabla ya kurejeana, na hivi sasa tunavyozungumza, hii kwa maana ya sherehe za mwaka mpya ni wametimiza takriban miaka 25 ya anniversary ya ndoa yao wakiwa pamoja. Kwa hiyo inasemekana kwamba kuna mtu ambaye alimpigia simu Greg Berhalter akamwambia kwamba ataenda kumharibia career yake kwa sababu ataenda kumexpose baadhi ya vitu ambavyo sio sawa alikuwa anavifanya. Kwa hiyo baada ya taarifa hiyo, Greg mwenyewe ameamua kutoka na akazungumza kwamba ni kweli yeye binafsi aliwahi kumwassault mwanamke wake, kwa maana ya mkewe wa sasa Rosalinda, lakini walisolve na hayo mambo yakaenda. Sasa mamlaka ya kiusalama nchini Marekani wameingilia kati na wamesema kwamba hili ni jambo ambalo wanalichukua, wanalichunguza na mwisho wa siku wataweza kulitolea uamuzi. Kwa hiyo baada ya muda wote huo ndio imeibuliwa sasa hivi. Lakini pia Greg ameamua kutoka mbele baada ya kuona kwamba inawezekana kama kuna watu walikuwa wanatengeneza mazingira kama ya kutaka kama kumvuna fulani hivi kwa kumtishia kwamba tunaweza tukaharibu career yako. Sasa yeye ameona wakati ninyi mnafikiria hiki kinaweza kuniangusha mimi, nimetoka moja kwa moja nimekiadmit mbele ya umati.
Hizi ni baadhi tu ya ripoti kutoka mtaani.
Shukrani sana kwa wote ambao wanatufuatilia kwa hivi sasa kwenye Sports Knockouts kupitia 92.5 Mjini FM. Shukrani sana kwa Cosmas Dos Santos anatupata kwa hivi sasa, Wilson Dankson, shukrani sana anatusikiliza pia. Ameuona ujumbe wa Ochu Mpwemuka anatufuatilia pia. Amemgusa Toni Kroos, nyota ambaye tumemzungumzia hapa kwenye mitaa haitasahau. Anasema Toni alikuwa ni fundi wa kupiga pasi ndefu, pasi ndefu zile pasi mtambao. Anamzungumzia namna hiyo Ochu Mpwemuka anatupata kwa hivi sasa kwenye Sports Knockout. Unaweza share nasi kupitia WhatsApp, nambari zetu ni 0693 925 925. Tuandikie pia kupitia Instagram @GFM, andikie Ibni _mkwaju, Musa mkwaju CJ Sports pamoja na Omar _Bula.
Yes.
Huu ni ukurasa wa Instagram wa Omar Bula. Tupo na wachambuzi wa mchongo hapa mpaka saa 8 kamili za mchana.
Naam. Exactly.
Unamfuata ukurasa wa Instagram wa Gansley
Gansley underscore T.
Gasley_TZ, mtu akiandika mchambuzi wa mchongo, mimi ndo nimesimama kwa kumwakilisha kichwa kikuu.
Kichwa kikuu. Sawa, na kichwa kikuu pia ukurasa wako ni
No. Au ukurasa wangu wa Instagram ukiandika headmaster_tz kuna kichwa kinakuja pale.
ndio
Ila hata pia ukiandika kichwa kikuu, yani tu kwa Kiswahili kabisa kichwa kikuu, utakiona kabisa kweli hiki ni kichwa kikuu.
kikuu. Kina kofia.
Kipo kinakuja pale, kina kofia fulani hivi, umeona?
Ndio.
Na kumbe umeshakiona.
Safi. Bwana, Manchester United jana walishinda mabao 3-0.
Yeah.
Yeah.
Ila Erik ten Hag alisema kwamba hakuvutiwa na performance ya timu.
Nimepitia pitia kutoka kwa wachambuzi wa mchongo, wamesema ile ya Manchester United ndio ambayo imefanya vizuri kwa mwaka 2022.
Yeah, exactly.
Ndio.
Yeah.
Exactly.
Uchambuzi wa Manchester United ndio ambao umefanya vizuri kwa mwaka 2022.
Yeah.
Ule wa Chang'ombe kwaya.
Nadhani tuwape
Eti kitakwimu. Unajua mimi nafikiri tuwape uwanda mpana.
nadhani tuwape, si ndio? Si ndio?
Hao unajua wanachambua kwa engo tofauti tofauti. Lakini pia Manchester United ni moja kati ya vilabu ambavyo pia viko kwenye Hansard yao. Wenyewe kama wachambuzi wa mchongo. Naomba tuwakabidhi mpira watu.
Kabla ya kufanya uchambuzi wao, uchambuzi ambao mliufanya wa Manchester United ndio ambao ulipendwa zaidi?
Hapana, nafikiri tutakuwa Chelsea.
Yeah, wa Chelsea.
Chelsea,
Chelsea na Arsenal.
Ulikuwa ni Chelsea na Arsenal?
Chelsea na Arsenal.
Yeah.
Yule wa N'Golo Kante yule.
Okay.
Yeah.
N'Golo Kante
Huku mweusi, mweusi, yeah.
ndio ulifanya vizuri.
Yeah, ile ndio nadhani ile ndio ilitambulisha zaidi.
Sasa hiyo
Headmaster hivi Ngolo ni maana yake ni nini?
Naam. Ngolo. Yaani mtu mwenye kichwa kigumu. Huyo ndo tunamuita ngolo.
kwa sasa tusiende kikabila zaidi.
Si unaona unataka kusema Wasukuma ni washamba.
Tutaonekana tumekwenda kwenye kikabila zaidi.
Mimi sijasema.
Anyway, tuanze na hii ya Manchester United. Tuwape nafasi uchambuzi wenu jamani wa Manchester.
Yeah.
Yeah. Tunabadilisha na lugha kidogo
Ndio.
Exact. Si Ulaya kule.
kwa sababu tumeshaingia Ulaya.
Yeah.
And Kiingereza kimeshaanza hapo.
Lazima kije, lazima kije.
Umeona eh?
Yeah.
We have seen Manchester United playing a good football, but it is not going with its name, Red Devils.
Yeah. Yeah. Yeah.
How can you find Red Devils like Maguire in this world?
Oh, there is no red devil over there.
No.
Because when you see Maguire, you see an angel.
Exactly.
Because Maguire, when he's praying, sometimes attacking himself to the Manchester.
Exactly. And scoring too.
Is scoring too. So when you deeply looking to Manchester United team, you can't see Red Devil.
Yes.
You see like a Changombe choir, the group of people who joining together.
Yeah, a group of people together finding food.
Exactly. So, and when you look deeply, you see they are playing a football.
Yeah. Yes, exactly.
But when you see Maguire, you see Luke Shaw, Rashford, you see that those are singers who joining to create a team of football.
Yeah, exactly. Yes.
Do you know?
I know.
So when you see them, when meeting with another team, they playing, sometimes they got a fear of God.
Yeah. Yeah.
How can we beat others?
Yes. And why they call us Red Devils? Why?
Yeah, and why we call them Red Devils?
Yes.
And the license of Manchester United, known as Red Devil, but for now, TRA of Uingereza already decided to change the license from Red Devil to an angel, white angel.
Yeah. Exactly. To White Angel.
Exactly. That's why you see sometimes Manchester wearing a white jersey.
White jersey. Yeah, I understood.
No.
Yes.
Yeah. So when you see Manchester United beaten, they are not fearing, they are not feeling bad. They feel good because they appreciate that some of them, they should get a good feeling because they beating us.
They want. Yes.
They must celebrate.
And they need to go heaven. How can you go heaven, the devil?
Exactly. Yeah, there is no devil in heaven. So Manchester United playing, not winning a mataji, but it's just winning a part of in heaven to celebrate.
Yes. Exactly. Yeah.
Yeah,
Bala bala.
Tashish.
exactly.
This is fantastic, man.
And also when you see Manchester United now, you can see like they trying to win a taj,
A taj, yeah.
but when you think deeply and looking deeply, they just playing us and enjoying. They don't have any plan to win in English, taji tunahitaji
Yes.
Title.
Trophy.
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 Yeah, trophy.
Yeah.
So Manchester United trophy is not their dealing.
But the idea is what?
Their deal is to remove from devil to angel. Now, that's why they bring a coach called Ten Hag.
Ten Hag.
Do you know meaning of ten?
Yes, I know.
Ten meaning uhuni. Ten, kumi. When you say in Kiswahili teni, uhuni, lugha ya kihuni. So that's why they come over there, they call them Ten Hag. But when you change from devil to angel, they can change also the name of their coach from Ten Hag to Kumi Hag.
Yes.
Naam.
Tashwishwi.
Exactly.
Tashwishi kweli kweli.
Hey.
Hayo umeyataka wewe ndugu yangu.
Naam.
Mechi za EPL, Arsenal wako on top wakimaliza kwa suluhu dhidi ya kikosi cha Newcastle United.
Ah, yeah. Ah, yeah. Ah, yes.
Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana kwa sababu Newcastle wameonyesha ushindani mkubwa kwenye ligi kuu ya soka nchini England, EPL.
Ah, sahihi. Ah, yes, yeah. Na kimsingi ilikuwa ni game nzuri sana kwa mtu aliyepata kuitazama siku ya jana. Binafsi nilivutiwa pia, lakini pia niligundua sehemu ya madhaifu hususan kwenye kikosi cha Arsenal ambacho kimekuwa kikiwa tipdik pengine kwenda kutoa taji la ligi kuu ya England. Kwa namna ambavyo unaona jana walicheza, walikuwa na, ukiangalia aina ya washambuliaji waliokuwa nao, alikuwepo Eddie Nketiah ambaye ukitazama kimo chake kidogo ni kimo cha kawaida, lakini pia Gabriel Martinelli pamoja pia na Bukayo Saka. Hawa ni wachezaji ambao ukiwatazama kwa vimo vyao ni vimo vidogo, ni aina ya wachezaji ambao tunasema maumbile yao yanakuonyesha kwamba wanaweza kukupa kasi zaidi kuliko hususani inapokuja swala la kugombea mipira hewani. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Eddie Howe alitambua pia nguvu ya Arsenal. Alichokuja kufanya ni kwamba alikuja kucheza akiwa anaamua kujilinda zaidi kwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji nyuma ya mpira, hususan ambapo timu yake ilikuwa haina mpira, na ulikuwa unaweza kuona Kieran Trippier jana ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi kwenye kikosi cha Newcastle United.
Jana kidogo alilimit movement zake, alikuwa anapanda kwa hesabu kali unaweza ukasema, na mara nyingi alikuwa anakaa kwenye eneo lake kuhakikisha kwamba mtu kama Gabriel Martinelli hapati nafasi nyingi ya kushambulia, kwa maana nyuma ya migongo yao hakuwa nafasi ambazo saa nyingine Martin Odegaard anaweza akapiga through ball kisha wakakimbia. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kiliwanyima fursa ya Arsenal kupata nafasi nyingi zaidi, ingawa mwanzoni mwa mchezo kuna nafasi kadhaa ambazo walipata lakini hawakuwa clinical, wakashindwa convert zile nafasi, na kadri muda ulivyokuwa unaenda ni kama vile pia belief kwa upande wa Newcastle United ilikuwa inakuja, wanaona kwamba chochote kinawezekana, chochote kinawezekana. Kwa hiyo kadri muda ulivyokuwa unaenda, na pia kwa upande wa Arsenal ulikuwa unaona ni kwamba kuna ile tunasema nguvu ya wachezaji pia, kadri muda unavyoenda watu wanakuwa frustrated, mipango haileti matokeo chanya ambayo yanahitajika. Na ukitazama kuangalia plan B kwenye benchi la Arsenal, kimsingi ni benchi ambalo unasema ni finyu, hususan kwenye eneo la mwisho la kushambulia. Pengine walihitaji kupata plani mbadala ya ziada, lakini ulikuwa ukiangalia kwenye benchi kulikuwa hakuna mtu aina hiyo, hususan striker wao Eddie Nketiah jana kidogo alijitahidi kwa kadri ambavyo aliweza kufanya, lakini still bado ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni kwamba credit kubwa sana nampatia Eddie Howe kwa namna ambavyo alikuja kucheza kwenye game ya jana, lakini pia namna ambavyo wachezaji wake walikuwa na ule utimamu wa kubeba maelekezo ambayo aliwapatia. Na hiki ndio kitu ambacho naweza nikasema kwamba kinaitofautisha Newcastle ya sasa na Newcastle ya misimu miwili mitatu nyuma, kwamba ni aina ya timu ambayo ikiamua kufanya kitu wanao wachezaji ambao wanaweza kufanya, lakini pia unaweza kusema pia kwenye benchi wana mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa pia wa kutazama namna mchezo unavyoenda na akaja pia na plan. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema tu ni kwamba jana game ilikuwa ni nzuri sana kutazama. Arsenal walidondosha point, lakini badala ya kusikitikia alama mbili ambazo zilidondoka, nadhani wanapaswa pia kuridhika na ile alama moja ambayo walipata, kwa sababu hawa Newcastle United ni timu ambayo pia kwenye baina ya hizi timu kubwa imekuwa ikifanya vizuri. Unaweza kukumbuka Manchester City, sare ya mabao 3-3 ni kwa dhidi ya Newcastle United. Kwa hiyo ni timu ambayo kimsingi nadhani kwamba ina uzito huo na waliwapa tough challenge club ya Arsenal, na Arsenal sasa hivi wanapaswa kujiuliza kuelekea mwisho wa hili dirisha la usajili, pengine wanahitaji kufanya reinforcement kwenye kikosi chao.
Omar Bula, tuangazie Manchester United wakishinda mabao 3-0.
Sure.
Wana nafasi ya kusogea kukimbizana na vilabu ambavyo viko juu on top kabisa katika msimamo wa ligi. Manchester, I mean kikosi cha Manchester City wenyewe, ndio? Newcastle United hao pamoja na Arsenal.
Well, mpaka sasa hivi kwanza unaiongelea Man United ambayo imeshasogea. Mwanzoni utakumbuka ilikuwa imechukua muda mrefu sana Man United kukaa nje ya timu nne za juu, lakini sasa hivi unaiongelea Man United ipo katika nafasi ya nne, alama 35 sawa sawa na Newcastle ambao wana idadi ya mchezo mmoja mbele, ambao Man United wana mechi 17, Newcastle wamecheza michezo 18, lakini kwenye idadi ya points wote wamefungana alama 35 kwa 35, ambayo ni pungufu ya alama moja na aliyepo katika nafasi ya pili ambaye ni Manchester City. Kwa hiyo unaongelea ni katika mazingira ambayo United wanaonekana kama wakiendelea kushinda mchezo yao, wana uwezo wa kufika hata katika nafasi ya pili na baadaye hata kurudisha zile hope za kuwa labda title contender. Unaongelea leo jana Man United ameshinda goli 3-0, japo mwalimu Erik ten Hag anasema mwenyewe hakuvutiwa na performance ya wachezaji wake. Kuna makosa mengi ambayo yalitendeka, lakini walikuwa na bahati pia, kwa maana walifanikiwa kushinda ule mchezo. Lakini sambamba na hilo, naiangalia mechi inayofuatia ni dhidi ya Manchester City. Manchester City ambaye kesho anacheza na Chelsea. Ikitokea Manchester City akapata matokeo yoyote ambayo si ya ushindi, inaweza ikampa Man United hope zaidi ya watakapokutana sasa weekend. Kama akifanikiwa kushinda, unaweza ukaiona Man United kupanda mpaka nafasi ya pili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi position Man United waliopo, alama walizonazo, lakini fomu pia ambao wako nayo inawapa matumaini kwa lolote linaweza katokea. Unaiongelea Man United ambao mwanzoni inaanza, hakuna mtu ambaye aliamini mpaka sasa hivi wanaweza wakawa katika nafasi za nne, lakini pia hakuna mtu ambaye aliamini kwamba United inaweza ikaja ikatulia katika fomu hii ambao sasa hivi wanayo. Unaongelea Man United katika mashindano yote wamecheza michezo 15 ya kiushindani ambayo hawajapoteza mchezo hata mmoja chini ya Erik ten Hag. Kwa hiyo ni improvement kubwa inaonekana miongoni mwa viwango vya wachezaji pia ni vinaonekana vina improve. Mchezaji kama Luke Shaw jana alifanikiwa kufunga goli lake la kwanza la msimu. Kwa hiyo unaona ni improvement ya aina yake, na ili mradi timu yako iwe katika position nzuri, ili mradi timu yako iwe na uwezo wa kushinda mechi, lazima kwanza uanze kwenye Fitness na hali za wachezaji. Huwezi ukaenda kushinda mechi kama wachezaji wako wako down, hawana confidence. Kwa hiyo kilichopo United sasa hivi wachezaji wana confidence, wana hali ya ushindi, lakini pia mbinu za kocha zina click. Kilichopo ni tusubirie tu mzunguko wa kwanza unaishaje, lakini pia kuelekea mzunguko wa pili tuone nani ni nani.
Tumeona kikosi cha Chelsea na kinatumia mfumo ule ule ambao wanautumia Arsenal wa 4-3-2.
Na. Na. Na.
Na tumeona kwenye lineup ya Chelsea mkono wa kushoto ameweka watu weusi na upande wa kulia kuna watu weupe.
Na. Na.
Hii ina maana gani?
Oh! Mtego.
Mtego.
Mtego. Mwalimu sasa anajaribu kuonyesha kwamba kama endapo Arsenal watang'ang'ana kupitia kwa wachezaji weusi huku, huku itakuwa ni giza.
Naam. Kutana na giza.
Atakutana na giza, kwa hiyo mtego. Kwa hiyo kama ataingia kwenye giza, ina maana hao wachezaji weupe walio kwenye mwanga wataenda kuishambulia Arsenal.
Naam. Naam.
Kwa sababu ukiingia gizani utakuwa unatapatapa, hauoni mpira uko wapi.
Naam. Naam.
Lakini pia akitaka kupitia kwenye mwanga huku, hawa wa gizani watakuwa wanakimbia bila kuonekana. Kwa hiyo watakuwa wanamshambulia bila kujua kama anashambuliwa.
Naam.
Kwa hiyo kiufupi tu mwalimu agundue ule ni mtego.
Ni mtego.
Exactly.
Naam.
Na
Na ni sababu gani anayomchezesha katikati N'Golo Kante?
oh, jina.
Jina.
Jina, sababu ukiangalia Ngolo maana yake ni mtu mbishi, kichwa ngumu, haelewi.
Naam. Kichwa ngumu. Naam.
Yaani kiufupi Ngolo ni mchezaji ambaye yuko tayari afe ila adake mpira, usiende, anaung'ang'ania. Na kama unaifuatia historia vizuri ya N'Golo Kante, kuna wakati aliwahi kuzimia huko anakaba mpira, watu wanapepea, yeye ameshazimia ila anakaba, usiende kufunga.
Ndio. Tashwishi.
Exactly.
Tashwishi kweli kweli.
Na
Mimi bwana, sisi hapa wachambuzi wetu bwana, mimi nataka wanisaidie kitu kimoja.
Bwana, itashwishi kweli kweli.
Naam.
Tashwishi maana yake ni nini?
Tashwishi maana yake ni wasiwasi, yani kuwa na wasiwasi fulani.
wasiwasi. Na
Yaani wasiwasi, yani sawa sawa na
Mshawasha.
Washawasha yani mshawasha.
Mshawasha.
yani
Okay.
Mshawasha.
wasiwasi, yani kama unayumba hivi, yani
Yani ile una
Ya, yani uelewi.
uelewi, si nisimame hapa au hapa hivi. Unaona, nikisimama hapa wataniwahi, nisimame hapa, hiyo ndio
Tashwishi.
Okay.
tashwishi sasa. Basata wanalielewa hili tashwishi, Basata na Bakita wanalijua vizuri tashwishi.
Sawa sawa.
Na wanalijua.
Unalijua?
Wanaijua vizuri tashwishi.
Sawa, Musa, chochote tumalize.
Na
Mimi kimsingi bwana Sizia, sidhani kama nina kitu kingine cha kuongezea hapa. Kikubwa tu niwashukuru sana kwa kufika hapa, kwa sababu Sports Knockout tunasema kwetu ni kwako. Kwa hiyo nafikiri wachambuzi wa mchongo pia kuwepo hapa tayari inatoa taswira kwamba hapa ni kwao pia, na wanaowasikiliza inabidi waendelee kujua kwamba 92.5 ni mahala pa kusikiliza, hususan kuhusiana na Sports Knockout.
Exactly.
Ratiba zetu tunaziweka kila siku kwenye mitandao yetu ya kijamii, wanaweza wakapita, tuna share pale vitu mbalimbali, kwa wajisikia wako nyumbani, wako huru kuja kwa mara nyingine tena.